Mtazamaji, kama unavyoelewa kwamba baada ya msoto ambao MBOSSO amepitia, nadhani watu wengi sana watakuwa wanafahamu kwamba MBOSSO bwana amepitia changamoto hivi karibuni. Wimbo wake wa DJ bwana ulitolewa huko YouTube na msanii ambaye anafahamika kwa jina la Mobutu. Huyu jamaa bwana alienda akapiga strike ile ngoma na ngoma ikashushwa YouTube, na kama unavyoelewa ni kwamba ngoma hiyo ilikuwa on trending namba 1, ilikuwa inafanya vizuri. MBOSSO alikuwa ameshaanza kuandaa project nyingine ambazo zina depend na hiyo ngoma, yani alishaandaa mpaka DJ tour kutokana na wimbo wake huo wa DJ kupokelewa vizuri, lakini baada ya kushushwa MBOSSO ilimstress sana. Kama unakumbuka vizuri bwana, hiyo issue ilipelekea kihatua ya kufikia kwamba MBOSSO ikabidi mpaka aende polisi. Kukawa kuna tetesi zimesambaa kwamba MBOSSO alitaka mpaka kujitoa uhai kutokana tu na kwamba ngoma yake hiyo bwana ilikuwa imetolewa huko YouTube. So mambo yalikuwa ni mengi sana at the same time, lakini mwisho wa siku bwana, jambo ambalo tumekuja kulishuhudia ni kwamba baada ya siku 3 kupita ni kwamba ngoma hiyo imerudi leo YouTube tokea ilivyotolewa. Lakini sio tu kwamba ngoma hiyo imerudi YouTube, lakini pia vile vile imerudi ikiwa na mafanikio makubwa mno. Yaani hii ngoma ya DJ ya MBOSSO bwana ilivyorudi YouTube bwana, haijarudi kitoto, imerudi kwa kishindo cha hali ya juu kiasi kwamba bwana ukiifuatilia vizuri au kama umeicheki basi utagundua kwamba ngoma hiyo bado iko on trending namba 1 mpaka sasa hivi. Yaani baada ya kurudi baada ya hiyo ngoma ya MBOSSO ya DJ kurudi YouTube inaendelea kutrendi nafasi ya kwanza. Maana ilivyotolewa ilikuwa on trending namba 1 na ilivyorudi bwana, cha ajabu ni kwamba imerudi pale pale kwenye ile ile namba 1 on trending. Lakini inafahamika kwamba kwa kawaida ngoma waga ikipigwa strike bwana, ikishushwa huko YouTube kama ilikuwa namba 1, basi waga ikirudi lazima utakuta imeshuka, yani inapotea trending. Lakini hii ya MBOSSO bwana ni kama muujiza tu, Mungu mwenyewe ameamua kuirudisha tena on trending namba 1 kama the way ambavyo ilivyotoka. Umeona bwana? Kwa hiyo kama vile hakuna kilichotokea, yani ni kama vile hakuna changamoto yoyote ambayo ilitokea dhidi ya ngoma hiyo. Yeah, so baada ya ngoma hiyo kurudi YouTube ni kwamba MBOSSO mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti kuwapa taarifa mashabiki zake na wadau wake na watu ambao wanamsapoti. Ameposti pale MBOSSO bwana kuhusiana na hiyo ngoma kurudishwa. Ameandika pale sasa hivi na jumla ya views takriban 1,900,000, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda inazidi kukimbiza. Bwana MBOSSO ameandika kwamba we back and still number 1 trending on YouTube Tanzania #DJ. Yaani MBOSSO bwana ndo ameandika hivyo kwamba tumerudi na tunaendelea kutrendi namba 1 YouTube Tanzania, ngoma yake hiyo ya DJ. Lakini pia akaja akaweka tena posti nyingine MBOSSO kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii posti bwana ameandika maneno yafuatayo. MBOSSO ameandika kwamba kipindi una enjoy na DJ, habari njema ni kwamba wimbo wetu wa Ozalima sasa hivi umefikisha watazamaji milioni 8 kwenye mtandao wa YouTube na ni nyimbo ambayo imekaa namba 1 kwenye YouTube Trending Kenya kwa zaidi ya mwezi mzima na siku kadhaa. Ona bwana, kwa hiyo mafanikio yanazidi kuongezeka wakati huku nyimbo ya DJ inashika namba 1 on trending, nyimbo nyingine ya MBOSSO inayofahamika kwa jina la Ozalima bwana iko on trending Kenya pia namba 1 takriban mwezi sasa. Kwa hiyo MBOSSO bwana ni kama vile amekuwa unstoppable, unquenchable, ni kwamba mambo yake yanazidi kwenda mbele kadri, japokuwa anakutana na changamoto lakini anazidi kusonga mbele. Leo ni bwana ni kuhusiana na ngoma mpya kabisa ya msanii ambaye anakwenda kwa jina la MBOSSO Khan. Bwana MBOSSO bwana amekutana na changamoto baada ya kuachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la DJ. Bwana, hii ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo zimetoka hivi karibuni, na ukweli kama unavyoelewa kwamba MBOSSO bwana uaga mara nyingi sana amekuwa na bahati kila anapotoa ngoma bwana inaenda. Umeona bwana nadhani hiyo ni kitu ambacho kila mtu nadhani anafahamu kwamba MBOSSO kila akiachiaga ngoma mara nyingi uaga zinaenda, na hata hivi karibuni bwana amekuwa habahatishi, kila anapoachia kazi huaga mara nyingi inapokelewa vizuri sana na wadau wa mziki Tanzania.
Sasa hivi karibuni bwana, hii ni changamoto ambayo huwaga imemkuta sana Diamond, imemkuta Harmonize. Harmonize imemkuta mara nyingi mno. Katika wasanii ambao wamekutwa na changamoto nyingi bwana, Harmonize nadhani mara ya mwisho ni wimbo ule wa Yanga Unaifungaje, kama unakumbuka vizuri, ulishawahi kukutwaga na changamoto ya namna hii. Lakini pia nyimbo yake ya kwanza kabisa nadhani unaikumbuka Uno, baada ya kutoka WCB, nyimbo ya kwanza kabisa nayo pia ilikutoka na matatizo kama haya. Yani unakuta kwamba mtu ana strike nyimbo, yani anaishusha nyimbo YouTube, yani anadai kwamba nyimbo ina hatimiliki yake, hivyo basi anaishusha. Ni moja kati ya changamoto ambazo zinawakuta wasanii wengi sana hapa Tanzania, lakini sana sana hii changamoto bwana ilikuwa ikimkuta sana Harmonize mara nyingi, yani mara kwa mara unakuta kwamba kuna producer labda amesikia beat yake imesikika humo ndani, anaona kwamba okay, Harmonize anafanya hajamuomba ruhusa kutumia nyimbo hiyo au biti yake, basi moja kwa moja huwaga anaishusha. Sasa changamoto hiyo bwana imeenda kumkuta pia MBOSSO. This time around ni kwamba MBOSSO bwana, wimbo wake wa DJ umekutana na changamoto ya namna hiyo. Yaani kama una linki ya wimbo wa DJ by MBOSSO basi obviously utakutana na nadhani utakuwa umeona ukikliki hiyo linki ya wimbo wa DJ wa MBOSSO, basi moja kwa moja bwana ukitazama ile linki itakupeleka YouTube, lakini nyimbo haitoplay. Yani utakutana na notification ikiwa imeandikwa kwamba it was removed following a copyright removal request by Abdul Ba Swalehe Mlekwa kwenye mabano Mobutu. Kwa hiyo kuna huyu jamaa bwana anayefahamika kwa jina la Abdul Saleh au Mobutu ameiremove nyimbo ya MBOSSO huko YouTube, which means kwamba sasa hivi bwana nyimbo hiyo haipo. Lakini pamoja na hayo ni kwamba ngoma hiyo bwana bado ipo katika platforms nyingine za streams. Umeona bwana, katika streaming platforms hiyo nyimbo bado ipo, lakini YouTube ndo imetolewa. Na pia vile vile MBOSSO mwenyewe alikuwa tayari ameshaanza kabisa alishaanza kutengeneza project nyingine kupitia nyimbo hiyo hiyo ya DJ. Maana mapokezi yake bwana yalikuwa ni makubwa sana. Kwa mujibu wa MBOSSO mwenyewe, nyimbo hiyo bwana ilifikisha views, ilikuwa ina views zaidi ya milioni 1 huko YouTube, na yeye mwenyewe pia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa aliandika kwamba 1 million views on YouTube DJ and still number one song across all digital platforms. Yani hii nyimbo bwana ilikuwa na mafanikio katika platforms zote, yani ukipita katika kila platform bwana, nyimbo ya DJ ya MBOSSO bwana ilikuwa